About Bongo TV.
Tumeshayaona madhara ya Simba kukutana na mpinzani mwenye uwezo mkubwa akipishana naye, sio? Umeelewa?
Yeah.
Tumeshayaona. Of course atafunga magoli lakini atafunga machache kuliko ya
Yes.
Atakayofungwa.
Ya, alimfunga Berkane, si ndio?
mpinzani wake. Ehe.
Alimfunga Al Ahly, si ndio?
Yes.
Yes. Kwa sababu akufunga magoli yale mengi sana kutosha, lakini alimfunga wale wengine nani wale aliokuwa anachezaga Ulimwengu.
Ndio.
Ulimwengu.
Thomas Ulimwengu alicheza ile timu ile pia ya Waarabu, ndio msimu ule wa juzi ule hapa walifungwa kwa Mkapa, wanavaa
Ya Arabu.
Saura.
jezi za Saula, yes,
Saura.
Saura eh.
Jeff Saura.
Saula. Kwa hiyo waliweza kuwafunga hapa pia. Kwa hiyo issue ni kwamba Simba hawakuzibabua ujue hizo timu kwamba tatu ama nne, ni kwamba waliwapa ile fighting sasa chance kwamba zile timu zimepata nafasi ya kufight mechi ya
Inayofuata.
Next match.
marudiano.
Kuna mechi ya pili ndio issue.
Yes, kwa hiyo yani maana yake kwamba kama unaweza kweli kuua mechi hapa ua, ama kama unaweza kwenda ugenini na kushikilia bomba, do that, fanya hivyo, kwa sababu hata wenyewe wakijaga, uliona Raja walivyocheza hapa, sio kwamba walikuja hapa walicheza expansive football, walikaa nyuma wakicheza kwenye counter attack, walirudi nyumbani ndo wakacheza vile.
Yeah.
Kwa Simba nao wanaweza wakatafuta mkakati mzuri jinsi gani wa kucheza na timu moja, manake natarajia kuanzia sasa, maana si wanaye yule match analyst yule, maanake inabidi aianalyze sasa hivi Wydad nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi, sababu kila timu duniani ina nguvu yake na udhaifu wake uko wapi, wapi wanaweza wakatumia hayo madhaifu yake, kwa sababu kama wanacheza kwenye counter attack, Simba wanao wachezaji wenye kasi.
Sawa.
Jean Baleke ana kasi, Sakho ana kasi, Augustine Okrah amerudi ana kasi, Moses sio kwamba yuko slouch vile, naye pia ana kasi yake.
Moderate, yeah.
Yes, anaweza pia kwa nani na nani atakayewatumia katika mechi, kwamba kuangalia udhaifu wao uko wapi, nguvu yao iko jinsi gani unaweza kuwazuia na jinsi gani unaweza kuwashambulia, kama ataopt labda back 3 au wachezaji anao, kwa sababu Kennedy bado yupo, Onyango, Inonga.
Sawa.
Otara.
Kuna sehemu iliruka kidogo katika hili la kusema tunakwenda kuzuia, kusema kuna wakati itawabidi wa sacrifice baadhi ya wachezaji.
Yes.
Unaweza ukawataja?
Kama Simba wanataka kucheza namna hiyo, najaribu kuangalia ni namna gani wale wote wawili wanaweza wakacheza kwa pamoja, Chama pamoja na Ntibazonkiza.
Chama na Saido.
Saido, yeah.
Njia pekee ambayo naona wanaweza wakacheza pamoja, Ahmed, njia pekee ambayo nahisi wanaweza wakacheza pamoja ni kama Robertinho akiamua 3-4-2-1.
Okay.
Yeah.
Nikimaanisha mabeki watatu wa nyuma, atajua mwenyewe atachagua nani na nani, kama Inonga, Onyango, Kennedy, Inonga, Kennedy, Ouattara, yoyote yule atakayechagua yeye, watatu wa nyuma, wingbacks wawili.
Wing back, viungo wa chini wawili.
Uzuri ni kwamba Kapombe na Zimbwe kama wingbacks nafikiri ndo wataenjoy zaidi.
Wanaiweza hiyo kazi. Yeah.
And then ukishakuwa na back 3, hakikisha angalau kwenye kiungo chako na wachezaji wawili ambao kweli wana energy.
Yeah.
Simba wanao Kanute na Mzamiru.
Mzamiru, yes.
Kwa yes, katika wale wanne.
Ambao ndo wanakuwa katika eneo la kati kwenye wale wanne.
Kwa katika wale wanne ni wingbacks wawili na viungo wawili wakati. And then nilisema 3-4-2-1.
Mbili, yeah.
Uwe na namba 10 wawili nyuma, mshambuliaji mmoja.
Ambao ndo Chama na Saido.
Katika mfumo wa 3-4-3 ambao huo unaweza ukaudadavua kuwa 3-4-2-1, inategemea. Kuna muda mwingine wanataka watatu wa mbele wawe wamejitawanya, kwa hiyo iwe pure 3-4-3, wale watatu wa mbele wamejitawanya. Kwa kama wale watatu wa mbele wamejitawanya, inawezekana ikawa Okrah, Sakho ama Kibu, Sakho, Okrah, wale ambao wana kasi na center forward mmoja. Ama unaweza ukaamua uwe na ma center forward wawili afu nyuma yao kuwe na namba 10 mmoja kama Chama, alafu mbele yake labda na Baleke na Moses, ama Moses na Boko, ama Baleke na Boko, vyovyote anavyochagua.
Wawili, yeah. Kwa sifa ile ile ya Chama utamhitaji katika mfumo huo.
Yes. Yeah, kwa sababu
Ikiwa hamna mpira anahitajika kuhusika kwa kiasi gani?
yes, kwa sababu kama hamna mpira maanake mtakuwa na almost wachezaji 7 wanaozuia, watatu wa nyuma, wingbacks wawili wakirudi watano, na viungo wawili wakati watu 7.
Wanaokaba, nimekuelewa.
Kwa hiyo yeye anaweza kaa sehemu ya kutaka second balls, kwa sababu akisema naye arudi kabisa mbele anaacha labda watu wawili, inakuwa ni rahisi sana kwa timu pinzani kucheza.
Watu wawili na kwa nani?
Yeah.
Kwa hiyo inategemea yeye Robertinho jinsi gani na Juma Mgunda na mechi analyst wao wameianalyze vipi Wydad, kujua mapungufu yao na nguvu yao iko wapi, and then kuangalia kundi la wachezaji wao watatumia aina gani ya muundo.
Sawa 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 sawa.
Shaka yangu najua
Tutarejea hapo. Ngoja tusikize pia wanacho kisema waliotuandikia hapa. Huyu ni Mod Khamis akiandikia kupitia Ahmed Abdallah 05 YouTube hapa, anasema Ahmed bwana, mimi nadhani kwa upande wa Simba kupangiwa na Wydad sio mbaya, kwani ni kipimo kizuri kwetu, na hii itapelekea kwa Mo na bodi yake waweze kuingia sokoni Kutafuta quality players ili one day kombe hili lije Tanzania, na inawezekana. Yanasema itumike kama kipimo.
Mbona kama ameitoa sasa?
Sasa anasema acha tuone panapovuja.
Unajua watu mara nyingi waga wanaona kama vile kipimo cha kufungwa ndo sababu ya kusajili. Muda mwingine kusajili ni fedha, unaweza ukafungwa na bado usio na hela ya kusajili vile vile.
Mbona hela ipo tu.
Ah, okay.
Shaban Salum bana anasema kutokea Kilongoni, anasema Ahmed, hivi CAF goli la ugenini bado lipo ama la? Na video assistance referee ndio itatumika quarter final? Ameuliza maswali mawili jamani.
Yeah, VAR ndo inatumika kuanzia stage hii.
Kwa goli la ugenini bado lipo, sio?
Si bado tumelikumbatia.
Si bado tunalo.
Afrika bado lipo. Tunalienzi bado tuko nalo sana. Sijui la faida gani, wacha tuone. Sawa. Toto la Nyakiwope Abubakar Mwinjuma huyu kutoka Pwani pale anasema Ahmed, chambueni mtakavyo, ila sisi Waarabu tumekaa pale tunawasubiri hao mnaowaita wakubwa. All okay, anasema NB all, anasema alqisas haki kama Tadino Tudani Rivers wamekuja muda sahihi sana.
No.
Best Mbo anasema alipigwa na watoto nje ndani, anaenda kupigwa tena kama ngoma na baba mtu. Wewe. Haya bwana, sawa sawa. Hayo ni maoni ambayo umeandika. YouTube vipi bwana hivi?
Wapo wengi sana lakini jana kuna kitu ulikiposti Jojob kuhusiana na vibe lile la mashabiki. Pengine katika kuelekea katika mechi hizi mashabiki wana umuhimu sana. Tutoe pia angalizo kwa hawa hapa kwetu. Tuliona wale Waraja walivyokuja walichokifanya, walikuwa wachache kuliko, lakini walifanya kitu kikubwa.
Walituzima. Hii bwana, sisi unajua kwenye ushabiki kuna tamaduni.
Hapo bana, hapo parefu, hapa gumu hapo.
Sisi tamaduni yetu ya ushangiliaji hailingani na ile tamaduni yao ya ushangiliaji ni kubwa kuliko yetu. Kwa sisi kuna namna ambayo wanatuzidi kwenye sekta hiyo. Tuna kazi kubwa sana ya kubadilisha na nadhani inaweza ikachukua generation mpaka kubadilika.
Hii inatakiwa anze na watoto.
Yeah, ndio sasa inaweza kachukua generation.
Sasa unajua pia na watoto huwa wanaangalia wakubwa zao wanafanya nini.
Wanafanya nini eh? Mtoto anapelekwa kule taifa anasubiri mpaka baba goli liingie ndo ashangilie, si ndio anajifunza hivyo.
Job wamekaa wote anamuona mzee. Unarithi. Job ulikuwa unasema una hofu.
Hofu yangu ni kwamba of course alichokuwa nakizungumza Mbangile kipo, lakini hofu yangu ni kwamba sijawahi kuona Simba wakifanya sana hiyo switch ya kiufundi kwa namna hiyo. Kama ile sometime wacheze na back 3, unajua kuna hizo twist ambazo mara nyingi namuonaga sometimes, na sio mara nyingi, sometimes namuonaga Nabi ndo anafanya hizo switch zake. Kama unakumbuka kwenye mchezo wa FA mwaka jana dhidi ya Simba alifanya hiyo switch ya kucheza na back 3, ana moments zake au ana mechi zake ambaye anachagua hivyo. Lakini kwa Simba mara nyingi utaona ni nadra wao kufanya mabadiliko ya namna hiyo. Kitu pekee ambacho kina pia mara nyingi kwenye mabadiliko yao ni changes of personnel, yani mchezaji kubadilika kutoka kwenye ile position. Labda kama leo alicheza Kibu, kesho atacheza Sako.
Yeah.
Kama leo alicheza labda ni Boko, kesho ataanza Baleke. Yani mabadiliko ya mchezaji like, rather than ule mfumo wenyewe kubadilika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho na wasiwasi kama wanaweza wakacomply na mabadiliko ya mfumo kwa ajili ya kukabiliana na hii. Lakini kwa hatua zinazokwenda, muda mwingine ni vitu vya kuconsider ili kujiangalia usalama wako na vitu vingine. Ni vitu vya kuconsider pia. Sasa hapo ndo nadhani kazi inabaki kwa Robertinho mwenyewe pamoja na Mgunda kuangalia going forward kukabiliana na mtu kama Wydad wanatakiwa kubadilisha nini? Ni changes of personnel watu au ni mabadiliko ya kimfumo kabisa totally kuja na kitu kingine tofauti?
Yeah. Sawa sawa.
Nadhani hiyo ndo technical bench tunaiachia wao wenyewe watakuja na kitu gani.
Inabidi kufanyika hivyo. Sawa sawa.
About Bongo TV.